Uongozi ama management ya Gigy Money jana bana walitoa taarifa kuhusiana na kuumwa kwake, na wakawa wamesema kabisa kwamba ameumwa akapelekwa katika hospitali ya Muhimbili, na wakawa wamewataka mashabiki kumwombea Gigy Money kutokana na hali ambayo anaipitia, lakini pia wakaweza kukanusha taarifa kwamba ama uvumi ambao ulikuwepo kwamba Gigy Money alikuwa amepigana ama alikuwa amepigwa, kitu ambacho kilipelekea yeye kupata majeraha ambayo ilipelekea kuanza kuumwa na kupelekwa hospitalini. Sasa mashabiki wengi bana wamekuwa wakijaribu kufuatilizia kujua hali ya Gigy Money mpaka sasa ikoje toka uongozi umetoa taarifa hizo. Hamna update nyingine ambayo tumeipata zaidi ya kupata messages ama ujumbe kutoka kwa mashabiki tofauti na kupata kwa mastaa na marafiki wa karibu wa Gigy Money wakimtakia afueni ya haraka kutokana na kuumwa kwake. Sasa hizi ni baadhi ya video ambazo huku umepata fursa kuziona. Kuna baadhi ya video ambazo sasa hivi zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Gigy Money kwanza yupo kwenye wheelchair kama anasukumwa fulani hivi, lakini pia kuna zingine zinamuonyesha ama kuna video nyingine inamuonyesha Gigy Money akiwa kitandani. Pembeni kuna kama mtu wake wa karibu hivi kaja kumtembelea na vitu kama hivyo. Sasa hizi ni video exclusive kabisa ambazo labda ulikuwa hujaziona, kudhibitisha kabisa kwamba Gigy Money anaumwa kweli na yuko hospitalini na hajapata fursa toka uongozi wake umetoa update kuhusiana na hali yake ya afya. Yeye mwenyewe binafsi hajaweza kuzungumza chochote, lakini pia kupitia Instagram yake pia hajawaambia mashabiki zake kuhusiana na update. Sasa mpaka sasa hivi hamna anayejua kama Gigy Money ameruhusiwa kurudi nyumbani ama bado amelazwa hospitalini ama hali yake inaendelea vipi, lakini nadhani kwamba kwa hicho ambacho ulisema, uongozi ulisema kuhusiana na hali ya Gigy Money ndio hicho ambacho mashabiki wanacho mpaka sasa hivi, zaidi tu ya hizi video ambazo sasa hivi unaziona, na hii ni kama udhibitisho kuweza kuonyesha tu kabisa kwamba Gigy Money yuko hospitalini na anaumwa kweli. Nadhani kwamba mpaka siku ambayo atakuja kuruhusiwa, nadhani ndiye atapata fursa kuweza kuzungumza na mashabiki zake kueleza nini kikubwa ambacho kilikuwa kinamsumbua. Lakini kikubwa mpaka sasa hivi nadhani kwamba tunabakia kwenye kauli ile ambayo walitoa management yake kwamba sasa hivi Gigy Money anachohitaji ni maombi tu basi, au sio bana? Hii hapa ni Rama K Online bana, stick around.